Hello, habari ndugu mtazamaji wa Evening Praise TV, niliyoko mbele yenu mtangazaji wako Damson Samuel Kasoti, na leo niko na mgeni mashuhuri kabisa hapa nchini Tanzania. Na je, unataka kufahamu huyu ni nani? Basi niko na ndugu yangu hapa bana, karibu sana bana. Karibu sana, kwema kabisa.
Kwema,
Habari ya huko utokako bwana?
salama kabisa.
Umependeza.
Ha, kawaida.
Ugeni wako bwana ni ujio mkubwa sana ndani ya media zetu hizi sasa.
Asante sana.
Bana, watazamaji wanatamani sana wakujue unaitwa nani bwana?
Okay, naitwa MC Zaka B, The Building Boy, sauti ya zege.
Yes. Sauti ya Zege. The building.
The Building Boy.
Sasa tuanzie hapo hapo kabla tujafika mbali. Nataka uniambie kwa nini umejiita sauti ya zege?
Okay, kama unavyoisikiliza sauti yangu ni nzito, haijachakachuliwa, iko automatic.
Basi automatically. Basi karibu sana ndugu mtazamaji wa Evening Praise TV. Leo ni siku njema kabisa, tumepata bahati ya kutembelewa na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Na je, unataka kufahamu huyu ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili? Atatuambia mwenyewe, lakini kabla tujafika mbali, nataka huyu mtu atuambie. Sasa MC Zaka B, nataka utuambie umeanza lini huduma yako ya uimbaji?
Yeah. Yeah, namshukuru Mungu kwanza kwa hichi kitu ambacho Mungu alionipa au tuseme karama Mungu alionipa.
Yes.
Uimbaji nimeanza nikiwa mtoto mdogo sana.
Tangia mdogo sana.
Yeah, nimeanzia katika kwaya mpaka sasa hivi ni mwimbaji najitegemea.
Mwimbaji binafsi.
Ndio.
Na unaweza kutuambia changamoto gani ulipitia tangia huko mtoto mpaka kipindi hichi umekuwa ukifanya huduma?
Okay, ninachomshukuru Mungu kwanza ni kile kitu alichonipa.
Yes.
Sababu uimbaji wangu mimi ulikuwa katika kwaya ni wa kusuasua. Lakini unajua kitu ukiona ukiking'ang'ania kinakuwa.
Okay.
Kwa hiyo ilifikia siku kipindi fulani wakati kwenye kwaya pale kulitokea kuna, unajua kuna kawivu fulani.
Yes. Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa na sauti yangu ni nzito nasumbua kila mahali.
Yes, sauti ya zege.
Sauti ya zege. Kwa hiyo nikanyimwa nafasi ya kuperform mbele ya kusanyiko kubwa ya kwenye halaiki ya watu.
Yes. Kuimba kwenye halaiki ya watu.
Ya. Kwa hiyo niliponyimwa ile nafasi yangu akapewa mtu mwingine. Akasema oh, unajua kuna vile vichuki chuki. Unajua sio kila sehemu Mungu yupo, sehemu zingine ni watu wana force.
Yeah. Lazima huduma ina changamoto sehemu hizi.
Basi baada ya kuachana nao sasa na kuingia darasa la muziki, ndio nikaanza mwenyewe binafsi. Mpaka hivi leo sasa namtumikia Mungu.
Binafsi. Wow, nimesikia hapo kwenye darasa la muziki. Kumbe MC Zaka B nje ya uimbaji ni msomi wa muziki.
Yeah, nimesomea muziki.
Umesomea muziki vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Aisee, je, unaweza kutuambia ulisomea wapi muziki wako?
Yeah, nimesoma BASATA.
Yeah, chuo cha BASATA kabisa. Hongera sana ndugu MC Zaka B. Kumbe MC, nje ya uimbaji, kumbe wewe ni mtaalamu wa music.
Asante. Yeah.
Una uwezo wa kufundisha watu muziki, unaweza kusaidia watu.
Naweza kabisa vizuri kabisa.
Basi watazamaji watafurahi sana siku moja akikutana na mwalimu mzuri wa muziki.
Yaani haina tatizo. Yaani hapa ni karama imekaa.
Sasa MC Zaka B, aisee watazamaji, ujio wako hivi ni Praise TV cha kwanza.
Yeah, ndio.
Watu wanatamani wakusikie live kabisa ukiporomosha ile nyimbo lako hapa. Kwa sababu watu wamezoea kukuona kwenye video zako, kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo wanatamani ungewapa kidogo burudani angalau kwa ufupi basi waweze kusikia.
Okay.
Yes.
Mtazamaji, cha kwanza utege sikio au cha pili akili.
Yes kabisa. Kabisa kabisa.
Nimeshakwambia sauti ya zege, kwa hiyo usikute upo upako ukasinzia.
Huyu bwana ana sauti ya zege, sauti ya dimu.
Okay.
Yes.
Na ikae kimya dunia, bahari nyamaze mbele zako. Maserafi wazee pia wapasujudi enzini pako, malaika zake huko mbinguni.
Basi bana, basi. Nimekubali hii ni sauti ya zege alafu kweli una base original ile wewe kweli umesomea muziki ese.
Upako ulikuwa unashuka. Yeah. Hiyo ni moja kwa moja yani.
Ndio maana ulikuwa unaimba kwaya kumbe kanisa.
Kwaya ndio maana nilika ile nikachukiwa, unajua.
Sasa MC Zaka, kwa nini hiyo sauti ya dimu?
Yeah, ni kweli.
Kwa nini usingeimba na kwaya? Basi sawa, ni mwimbaji binafsi umeachana na kwaya. Lakini sauti hizo kwenye kwaya tunazihitaji kweli kweli.
Yeah, of course natamani kuimba kwenye kwaya, lakini changamoto ilinijia ni kwamba ratiba zangu ni ngumu sana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuliko niingie afu niwakwaze nisionekane kwenye mazoezi.
Okay.
Unajua watu, yaani ukishaingia kwenye kundi lazima uendane nao.
Uendane nao, okay.
Sasa ile ratiba watakazozihitaji wao alafu mimi sipo, nitakuwa nawakosea.
Yes. Sawa sawa. Je, MC Zaka B, kwanza tumesikia kwamba wewe nje ya uimbaji mkubwa, lakini tumesikia wewe Ni mtu muhimu sana, na wewe kwanza tunatamani kujua unapoabudu.
Naam.
Hicho ndio kiu kikubwa ambacho watu wengi wanajua wewe unaabudu wapi. Waambie kwanza mahali gani unapopatikana.
Okay.
Yes.
Mimi niseme kwamba naabudu kanisa la Feel Free Church makao makuu.
Feel Free Church.
Yeah.
Kwa Bishop
Bishop Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji.
Masanja Mkandamizaji. Hicho ndicho mnajua sio kitu kidogo, kwa sababu watazamaji wa Evening Praise TV walikuwa maana waga tunapendekeza, huwa tunatuma majina ya waimbaji. Lakini comment nyingi zilikuwa bana MC Zaka B, MC Zaka B aingie ndani ya mjengo. Na leo wanafurahi sana kukuona, lakini umetuambia unatoka kwa mchungaji Masanja Mkandamizaji.
Naam. Masanja Mkandamizaji.
Nataka utuambie nini siri kubwa ya kanisa lenu? Je, unaweza kutuambia kanisa lenu ni kanisa la namna gani?
Okay, labda kwa kuwasaidia watazamaji, ukipataka utamu halisi wa kanisa la Feel Free Church, cha kwanza uje mwenyewe.
Yes. Yes. Feel Free Church. Ujionee.
Ya uje. Ukishakuja sasa majibu utayapata.
Pale ni pamoto sana. Je, na wakitaka kufika wanafikaje pale?
Ya okay, ni kama unaenda Kigogo, kama unatoka Gongo la Mboto, Kigogo, ukifika Kigogo ukishuka pale bodaboda yoyote ukimwambia nipeleke Mburahati kwa Masanja anakuleta.
Kigogo. Sawa sawa. Mburahati. Masanja Mkandamizaji, okay. Sawa, MC Zaka B.
Naam.
Na je, unapokea mialiko?
Yeah, of course, kwanza niulize kwanza ni mialiko ya nini, kwa sababu mimi nina kazi mbili, ni mwimbaji na ni MC.
MC. Sasa simuona sasa kumbe tuko na mtu muhimu sana hapa.
Yeah.
Mwimbaji na MC.
MC, yeah.
Kumbe naweza nikakupisha hapa niondoke.
Ukiondoka sasa kipindi kimeisha, maana mimi simalizi.
Hapo kweli sasa. Sasa Zaka, wewe ni MC mkubwa sana na mimi nimewahi kukuona. Mimi binafsi niongee, nimewahi kukuona kwenye matamasha mengi sana ukifanya hii kazi. Si vyema sana tukajua gharama zako, lakini tunapaswa utuambie namna wewe unavyopatikana katika kazi zako, utendaji wako wa kazi upoje?
Naam.
Yeah, unaweza ukatuambia?
Kwa upande wa event, mi gharama zangu kwanza hazitishi.
Yes. Sio kubwa sana.
Sio kubwa, unavyokuja na unavyokupokea.
Sawa sawa.
Yeah, naweza nikasema sio kubwa, afu nikapishana na gari la mshahara.
Sawa sawa. Kwa hiyo unafanya event yoyote, harusi, kitchen party, mpaka misiba.
Yeah. Yoyote, yani mpaka msiba. Yeah.
Aise, jinsi ya kukupata inakuwaje?
Yeah, labda niseme mnapatikana katika mitandao yote ya kijamii.
Kijamii, eh?
Ya jina langu hilo MC Zaka B.
Facebook, MC Zaka B.
Facebook kila kona. Lakini namba zangu za simu ambazo ukitaka kunipata ni kwa kugusa tu.
Hizo za muhimu kabisa, nadhani ungetutajia kabisa hapa.
Yeah. Okay, 0762751745.
Andika hizo, unaweza ukarudia? Yes. Yes.
0762751745.
Karibu sana MC Zaka B. Sasa MC Zaka B, kabla tujaondoka katika kipindi hichi chetu, sisi waga tuna somo la siku katika kipindi hichi, kwa sababu hili ni kipindi maalum kabisa cha neno la Mungu.
Naam, naam.
Yes, sasa somo letu la siku linatoka katika kitabu cha Kutoka 20, linahusiana na amri 10 za Mungu. MC Zaka B, kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, tunatamani kabisa utuambie kitu gani ambacho unawasii watazamaji wa Evening Praise kuhusiana na hizi amri 10 za Mungu ambazo Mungu alimshushia Musa katika mlima Sinai. Je, unawasii nini watazamaji, wasikilizaji, watumishi wote wa Mungu kuhusiana na hizi amri 10 za Mungu?
Naam, naam. Okay, labda cha kumsaidia mtazamaji, kwa sababu nisiingie kwenye maandiko sana, kwa sababu kama mtu roho ni changa hizi kunielewa.
Yes. Yes. Yes, yes. Yeah, of course.
Ya, ila niseme kwamba amri 10 za Mungu ukiweza kuifuata hata yani zile zilivyo hapo ukazifuata zinasaidia.
Yeah. Yes.
Kwa sababu kwa mfano kuna amri inakwambia usiue, usizini, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Kabisa, kabisa. Yeah. Usiue. Usizini. Bure kabisa.
Hivyo ni vitu ambavyo ukichukua kibinadamu unaona ni kitu cha kawaida, lakini ukiingia kiroho ni kitu kikubwa.
Yes. Yeah. Kikubwa sana.
Umeona?
Yes.
Ukiambiwa heshimu baba yako na mama yako, walikuwa wanamaanisha nini?
Ili siku zako ziwe kuwa nyingi. Yes.
Unapomheshimu mzazi ni Mungu wako wa pili.
Yeah.
Kwa hiyo unapomheshimu Mungu anakuongezea baraka, ndio unaishi miaka mingi.
Baraka zinakuwa nyingi. Sawa kabisa.
Kwa hiyo inahitajika akili na maarifa.
Na maarifa.
Sawa kabisa MC Zaka B, karibu sana. Na unaniongeza labda kuna kitu cha ziada unataka kuwaongezea wasikilizaji wetu?
Okay, cha kuongeza sasa ni nafasi yangu ya kujipromo.
Yeah, of course.
Yeah. Mimi ni MC na ni mwimbaji, lakini sana sana kwenye UMC ndio ninapopata riski.
Yes. Yes, of course.
Usichoke kunitafuta, usiogope ukasema MC gharama zako. No, no, no. Nimekupa namba zangu na kwenye screen zitawekwa hapo.
Yes, of course.
Nitafute tuongee biashara. Tena niko kwenye 50% sasa hivi.
La punguzo.
La punguzo.
Hii ni ofa kabisa ambayo kwa hiyo hutakiwi kukosa kabisa ofa hii ya MC Zaka B.
Yeah.
Yes.
Mambo ni mawili tu kwenye shughuli yangu.
Yes.
Andaa mbavu, andaa burudani.
Andaa burudani.
Yeah.
Sasa ili wakuamini wewe ni MC, mtu wa kuandaa mbavu, unaweza kidogo ukaonyesha namna gani mbavu zao ambazo wanaweza wakaziandaa.
Okay. Kuandaa mbavu kwanza, unajua nisikuchekesha alafu mbavu kawe una stroke ikapasuka.
Ikapasuka, okay.
Lakini kitu ambacho napenda kukuambia wewe mtazamaji, kwa upande wa shughuli yako yoyote, una harusi, una event, kitu chochote, nitafute.
Yes. Kitu chochote.
Mimi na tiba tu ndogo, yani hauwezi hautumii gharama kwenda hospitali kutengenezwa mbavu kwamba sijui kuna stroke, hapana.
Yes.
Wewe nipe tu nijaribu siku moja, alafu utafurahia.
Sawa sawa, MC Zaka B, karibu sana.
Naam.
Tunatamani sana kufika kwa mchungaji Masanja au kanisani tutafika na imani tutafika sana.
Karibuni sana sana.
Yes.
Na cha kuwaambia tu watazamaji, ukifika pale mtu wa kwanza kuniona ni mimi.
Yes. Ataanza kumuona wewe.
Yaani mimi ataniona wa kwanza kabla ya kumuona Masanja.
Safi kabisa. Kabla ya kumuona Masanja.
Yeah.
Basi huyu ni mtu muhimu sana katika Free Church.
Feel Free Church.
Kwa kweli huwa napenda sana ile kanisa. Kwanza wale watu wana vijana wengi, alafu wale watu bwana, kwanza wakarimu. Mimi niliwahi kuhudhuria, walinipokea vizuri sana.
Sana.
Kwa hiyo natamani siku nyingine nitakuja kwa kweli.
Na niwaambie kuna watu ambao unajua, nigusie kitu kimoja.
Yeah.
Mtu anaweza akatoka hapa akakimbilia Kinondoni, tumehama.
Hicho kitu cha muhimu sana.
Umeona?
Mmehama Kinondoni.
Tuko Mburahati. Kwa hiyo toka eneo lolote, wewe panda gari nenda Mburahati, au kama unapanda gari ya Masaki, wewe kashuke Kigogo.
Mburahati. Yeah. Kigogo.
Pale Kigogo ukishuka uchukua bodaboda unaletwa kanisani.
Moja kwa moja
Ni ghorofa moja imetoka ardhini mpaka juu.
mpaka juu. Safi sana. Nilisikia juzi bana uzinduzi wa kanisa.
Naam, naam, naam.
Safi sana. Basi tutafika MC Zaka B.
Karibuni sana.
Asante sana. Sasa ulikuwa nami mtangazaji wako Damson Samuel Kasote, lakini usisahau kutufollow, kutucomment na kusubscribe channel yetu ya Evening Praise TV.
Naam.
Asante sana sana ndugu MC Zaka B.
Naam.
Tunaweza tukawaaga kidogo waimbaji. Bye bye, bye bye.
Bye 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 bye.